Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wakati dada Hanifa akiwasilisha mada yake, nimeona wengi wetu tulikuwa tumesinzia baadhi, na wengine nusu tupo na nusu tuko tunatafakari kidogo. Kwa hiyo wakati akina mama wanakwenda kuchukua chochote kitu, naomba sisi akina baba tuliobaki kwanza tusimame kidogo, tujinyoshe. Naomba tusimame kidogo, jinyoshe kidogo, kulia, kushoto, geuza kiuno kidogo, upande wa pili. Alhamdulillah. Sah. Naam, tunaweza kukaa. Naam, hapa nitatoa utambulisho mfupi sana kuhusu kitu kinaitwa Imam Development Program, kwa jina la kifupi IDP. Na kwa nini tumetaka tufikishane hili ni kwa sababu wallahi Allah kanipa dhima ya kuwa country coordinator wa maimam katika taasisi moja inayoitwa Imam Development Program ambayo inafanya kazi katika nchi 14 za Afrika, ikiwepo Tanzania. Kwa East Africa, Tanzania imekuwa nchi ya kwanza kujiunga na program hii, lakini baadaye wamekuja kuingia Rwanda, Uganda pamoja na Kenya. Hii HQ yake ipo South Africa. Alhamdulillah rabbil alamin. Na tulipopata nafasi ya kukutana na maimam na mashekh, tukaona ni muhimu sana tukawafahamisha jambo zuri, jambo jema, basi mfikishie na mwenzako. Kupitia ujumbe huu huenda mmoja wetu, wawili wetu wakanufaika kwa namna moja ama nyingine. Imam Development Program inafanya kazi yake, mission yake ni nini? Inasema ni ku reserve Uislamu, kuutunza na kuulinda Uislamu through the empowered Imam. Kuulinda, kuutunza Uislamu kupitia kwa imam aliyepewa nguvu, aliyenyanyuliwa, mwenye hadhi katika jamii yake. Hali za maimamu katika mazingira yetu tunazijua sisi wenyewe. Heshima yetu inakuwepo wapi? Thamani yetu katika jamii yetu inakuwepo muda gani, kwa wakati gani, na wakati gani ambao tunasahaulika kabisa. Kwa hiyo Imam Development Program kazi yake namba moja ni kumwezesha imam kwa kumpa maarifa. Lazima anasoma course kila baada ya miezi 6, anasoma course ya kujiendeleza yeye mwenyewe upande wa secular, kozi fupi fupi, taasisi inalipia, unaenda chuo karibu na wewe, unafanya application, alafu wao wanalipa ada. Namba moja. Namba mbili, kila mwezi lazima utafute kitabu usome, upate manufaa na uwatumie kwamba umejifunza nini kutokana na kitabu kile. Namba tatu, kuna kozi pia kila mwezi lazima uwe unajifunza, unasoma na unafanya mtihani, na pass mark ni 60%. Ukiwa umefaulu alhamdulillah. Ukifeli unapewa deduction, lakini ukipata 100 unapewa bonus. Alhamdulillah. Hii ni kwa ajili ya nini? Ni kumfanya imam awe active, awe na sheet, ana maarifa na kila kitu. Lakini pia unapojiunga na IDP unapewa smartphone, laptop, unapewa flash ambayo inakuwa ina course almost zote za mwaka mzima ambazo utajiunga. Kwa Tanzania, nje ya South Africa, ukiingia katika IDP unakuwepo kwa kipindi cha miaka 3 kama active imam, ambapo utapewa stipend, ni kama mshahara, kuna kiwango unapewa kila mwezi. Lakini pia imam ambaye yupo chini ya Imam Development Program akiugua, taasisi inalipa zile gharama za hospitali. Mke wake akiugua, taasisi inalipa. Watoto wake akiugua, taasisi inafanyaje? Inalipa. Lakini pia unapata fursa za kwenda hajj, umra na kufanya courses mbalimbali nje ya nchi, kwenda kutembelea sehemu za historical sites katika nchi ya Uturuki, ya Malaysia, South Africa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya ni kwa uchache kuhusu Imam Development Program. Ila ukiingia kuna bonus nyingi sana ambazo ukiwa active unafanya vizuri katika majukumu yako, unaongezewa, unaongezewa, unaongezewa Kwa ile kanuni kwamba mwenye nacho huongezewa, aliyelala kalala na sahaulika, ambaye yupo active na mal haraka baraka, baraka zinakuja. Alhamdulillah. Ni namna gani utapata kujiunga na IDP? Kwa mwaka huu nafikiri wale batch ya kwanza inaenda kuisha kuwa active imam katika miaka mitatu. Ina maana ilianza hapa 2023, 2024, 2025 wanaondoka wanaingia batch nyingine. Kwa hiyo tunatarajia by January 2026 watakuwa wanaingia maimamu wapya, ambapo hata sisi tuna nafasi ya kujiunga na hiyo taasisi. Unafanyaje? Namba moja, utajaza application form ambayo pengine watakaonitafuta nitawapatia. Baada ya kujaza application form, itakuja interview. Interview atakuja director au CEO wa taasisi hapa Tanzania atafanya interview. Japo mwishoni mwa mwaka jana kuna wengine wamefanyiwa interview, lakini intake bado insha Allah. Kwa hiyo nafasi iko hivyo, utafanya interview, ukifaulu alhamdulillah. Lakini kabla ya kufanya interview in person, uso kwa uso, kuna interview itafanyika, kuna material utapewa usome na uyafanyie mtihani. Pass mark ni 80%. Alhamdulillah. Kwa ukivuka hicho kiwango unakwenda kwenye in person interview, ukivuka hapo basi unakuwa ni sehemu ya program ya Imam Development Program. Naam, nafikiri kwa kuwa muda ni kidogo sana niliyopewa, nitoe namba yangu ya simu kwa atakayehitaji maelezo zaidi. Namba ya simu kwa atakayehitaji maelezo zaidi insha Allah. 0682 93 98 73. 0682 93 98 73. Mwisho 0682 93 98 73. Ambaye hajachukua mpaka hapo manake haitaki. Kuna kanuni moja inasema hivi, inasema kwamba live full die empty. Kila siku jifunze maarifa mapya, lakini usikubali kufa ukafa na kila kitu ulichokuwa nacho. Hakikisha unawaachia watu, wewe unakufa empty katika yale maarifa yote uliyojikusanyia. Kwa hiyo na mimi hii nimeifikisha, insha Allah watakaobahatika tutawasiliana na tutapeana miongozo biidhnillahi taala alkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.